Na mtazamaji, katika taarifa nyingineyo, serikali ambayo ni serikali jumuishi ililimbikiziwa sifa susufu wakati wa sherehe ya kumkaribisha nyumbani waziri mpya wa masuala ya fedha na mipango ya kiuchumi ambaye ni John Mbadi.
Wazungumzaji katika hafla hiyo wakiongozwa na Rais William Ruto walisema ni kupitia tu umoja wenye malengo ambapo taifa hili litaweza kuwafikia ufanisi.
Tumeamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya kugawanya Wakenya. Hatutaki ukabila katika siasa zetu. Hatutaki migawanyiko katika siasa zetu. Kuungana kwa Wakenya ni ya maana kwa kila mtu. It is the only way we can redeem our nation.
Serikali yetu, we have a great team. Our captain is William Ruto. We all work together. So ndio Mbadi afaulu, afanye kazi na kila mtu, ministers, PSs, the president, so that we work as a team.
Never expected that the person who would name me the Minister for Finance, the one in charge of National Treasury, would be William Samoei Ruto. It came to me as a shock, but a pleasant surprise. I know people are saying that you have named me to this docket when things are difficult. But my answer to them, this is my response to you. If the job is too easy, give it to anybody. Give it to anybody. You don't have to look for quality when the job is too easy. If you are looking for quality, it means the job is difficult and hard. I want to guarantee you we will work together. We have sat with you. You have given me confidence. You have told me, Mbadi, nyorosha kazi sawa sawa.
The gentleman you have beside you there is a trustworthy gentleman. He is a hardworking gentleman. He is an intelligent gentleman. He will not let you down. He is also forthright. He will tell you as it is. He will never lie to you. And when he tells you as it is, Mheshimiwa Rais, chukulia tu hivyo, because he is not a man to hide what he truly thinks. And I believe that Homa Bay has produced the man who is going to work with you to bring up the economy of this country to the level that it is meant to be.
Tukushukuru Rais, umetuonyesha kwa vitendo vile tunafaa kuishi pamoja na tuungane kama Wakenya wote.